Pointi ya kwanza.
That's the first point.
Hiyo ni pointi ya kwanza.
That's the first point.
Yaani mtu akile alafu asife, nakwambia ukweli, hautakufa kwenye umri mdogo.
When someone eats and then you do not die, I am telling you the truth. You will not die young.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
This is the food that comes from heaven. That when someone eats, you should not die.
Nani huyu alikuwa anasema?
Who was saying that?
Nani huyu alikuwa anasema?
Who was that saying so?
Eh? Nani?
Who?
Upande huu nani?
Who?
Upande huu nani? Upande kule nyuma nani? Mtu akile.
When someone eats,
Na mimi leo nataka ushiriki meza ya Bwana.
and today I want you to participate in the Lord's Supper.
Alafu Jumapili ijayo nakujaza nguvu ya maombi.
And next Sunday I fill you with prayer.
Yaani utakuwa unaomba mpaka mashetani yanakimbia.
You will be praying while the devils will run.
Mstari wa 51.
51 verse.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
I am the food with the life that comes from heaven.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
When someone eats this food, he live forever.
Naposoma nasikia miguu yangu inajaa nguvu za Mungu.
As I read, I feel like the power of God is within me.
Ataishi milele.
Will live forever.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
And the food that I will give is my body for the life of the world.
Mstari wa 52.
Verse 52.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
They said by themselves, how can someone offer his body?
Wayahudi wanaambizana, hivi huyu anawezaje kutupa mwili wake?
How can he give us his body?
Ndio wale wanafunzi, yaani wapo wapo, wamepata mkate.
Are the disciples. They're just there. They follow the bread.
Aliposema ni mwili wangu tu, wakasema
When he said it's my body, they said,
yaani sisi anatupa mwili wake huu, yaani inakuwaje?
he's he giving us his body? How?
Yaani sisi tule mwili lake?
How can we eat his body?
Hapana.
No way.
Wayahudi wakaambizana.
They were talking to themselves.
Yesu anawasikiliza tu.
Jesus was listening to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 52.
Verse 52.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
So Jesus told them, believe, believe, I'm telling you, if you do not eat my body, the Son of Adam, and drink his blood, you have no life inside you.
Maanake siku ya leo unaposhiriki meza ya Bwana, ninaweka chapa ya kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu.
It means today, when you participate in the Lord's Supper, I put life inside you forever in Jesus' name.
Nakuwekea alama ya wewe kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu.
I put a mark on you to live so many years in Jesus' name.
Nakuwekea alama ya wewe kuishi miaka mingi kwa jina la Yesu.
I put a mark on you to live forever in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu hana uzima ndani yake.
Someone does not have a life inside them.
Aulaye mwili wangu, ndio jibu la ima sasa aliyotoa.
Whoever eats my body,
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
whoever eats my body and drinks my blood